Success. Success comes with consistency. Success comes with determination. Have patience and work hard. Take risk and take action. Forex Trading Industry. Black Walkers Crew 2021.
What's up fam? Naamini kila mmoja yuko salama na vyema kabisa. Siku ya leo ni siku nyingine tena katika kipindi chetu cha Juisi ya Maisha ambapo najifunza vitu vingi vingi tu. Mbie jirani yako kwamba we are live, we are live, we are live. So tell everybody that we are live, we are live, yeah. Itakuwa ni mwendelezo tu wa kipindi cha wiki iliyopita ambako tulikuwa tukiongelea fursa mbalimbali kama kijana, mwanachuo au walika lolote wa elimu yoyote ambayo unaweza ukafanya katika maisha ya kawaida kila siku. Lengo ni kusaidia Watanzania wengi waweze kujiajiri na kutatua tatizo la ajira, sio tu kujiajiri na kuweza kufurahia maisha, maisha kuitwa tu kuishi, kuteseka, kuwa na tabu, bali kuenjoy na kufurahi. Yes, yes. Sasa tutapata kuongelea mwendelezo wa biashara yetu ambapo tutakuwa tukiongelea kuhusu mambo ya trading. Tuliongelea mara ya mwisho biashara ya trading ambako namna gani biashara ya forex trading inaweza kukusaidia kama kijana kupata mtaji na kupitia mtaji huo kuweza kutatua matatizo mbalimbali. Kwa maana hiyo, siku ya leo utapata kujifunza na kuona namna gani mwendelezo wa biashara ile ya kutrade inavyoweza ikakusaidia kijana kupata mtaji na kufanya biashara mbalimbali zaidi. Okay. Mbie jirani yako karibu, karibu tena, na siku ya leo tutakuwa ni mwendelezo ambapo tutaongelea kitu kinaitwa trading psychology. Trading psychology ni saikolojia ya kuweza kutumia katika namna ya kutrade. Kama unavyoelewa, katika kila biashara hauwezi ukafanikiwa pasipokuwa na saikolojia sahihi. Unaweza kuwa ni mwalimu, lazima uwe na saikolojia sahihi kwa habari ya kufundisha na tekniki mbalimbali ambapo kupitia saikolojia yako utaweza kusaidia wanafunzi na watoto mbalimbali wa watu kuweza kupata maarifa yatakayoweza kuwasaidia kutoka sehemu moja na kufika sehemu nyingine. Sasa trading psychology ni kitu ambacho ni cha muhimu sana na kinasaidia vijana wengi sana kufika mbali. Trading psychology ni all about mindset, yani namna ya kufikiri, namna ya kuwaza kuhusu trading na ni mawazo gani unatakiwa yanaweza kufika mbali. Sasa kwa trading psychology tutaangalia vitu mbalimbali, tutaangalia vitu kama vitatu, ambacho kitu cha kwanza tutaangalia ni kitu kinaitwa trading system. Trading system kama biashara yote, kumbuka hatujifunze tu trading, tunaangalia trading na tunaangalia tunaleta na biashara nyingine ambapo trading inaweza kukusaidia kufanya biashara nyingine. Ukiangalia trading system ni kwamba ni system ya biashara yako ya kutrade. Sasa katika biashara yoyote kuna kuwaga na system ya biashara yako. Lazima uelewe biashara yako ina system gani. Mfano, labda una biashara ya kuuza nyanya. Je, system ya wewe kuuza nyanya mpaka ufike, unatakiwa ugawe biashara yako katika makundi madogo madogo. Unaelewa kabisa, okay, kwenye kuuza kwangu nyanya, step ya kwanza natakiwa nijue wanunuzi wangu au I have to know my buyers. So nikishajua buyers wangu, kinachofuata ni kutafuta soko. Yaani nimeshajua buyers wangu, kwa hiyo soko tayari ninalo. Kinachofuata ni kuangalia natakiwa ninunue bidhaa husika, alafu nije niwauzie watu wanaohitaji hiyo bidhaa. Sasa kama haujatandaa biashara yako katika system hiyo kwamba the first step is to know my buyers, second step is to buy and third step is to sell. Kwa maana hiyo ni system ambayo unaitengeneza, namna gani utapata wanunuzi, namna gani utapata kuuza na namna gani utapata kununua. Hizo ni system unazitengeneza ambazo zitakusaidia kuweza kufanya biashara yako vyema. Hivyo hivyo katika biashara ya forex trading kuna trading system, na trading system Imegawanyika katika masehemu matatu tu. Kwa trading system yoyote ile lazima iwe na kukuonesha soko linaelekea wapi, direction ya market, kwamba okay, sasa hivi direction ya market tuna buy, sasa hivi direction ya market tuna sell. Hiyo ndio trading system kwenye kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili cha trading system, lazima uwe naangalia kutumia lot size sahihi. Ndio, kadri siku zinavyokwenda utazidi kuongelea kuhusu lot size, utaangalia direction ya market kwamba ni kujua wakati gani ni buy, wakati gani ni sell. Leo tunaongelea tu trading psychology. Nimesema kwamba kwa trading psychology lazima ujue uwe na trading system. Kama huna trading system, jitahidi uwe nayo ili uweze kufanikiwa, maana hauwezi ukafanikiwa kwa biashara yote bila kuwa na system. Biashara zozote zilizofanikiwa lazima zitembee kwenye system. Mfano, ushajiuliza kwa nini biashara nyingi ndogo ndogo hazifanikiwi na hazivuki, na kwa nini mabiashara kama ya makampuni makubwa, tuseme labda kama kampuni la Voda na makampuni kama Google, Facebook yanasonga mbele? Shida tu ni kwenye system ya biashara. Kampuni kubwa zimegundua kitu kwamba uwezo ukaendesha biashara pasipokuwa na right system of a business. Kwa maana hiyo, wanachofanya ili kutengeneza system yao ya biashara ni kwamba wanaielewa biashara yao na wanaelewa katika vipengele vya muhimu. Wanaigawa biashara yao katika vipengele vidogo vidogo na wana focus kwenye vile vipengele ambavyo ni vya muhimu vitakavyoweza kusaidia kupush biashara yao mbele. Mfano, biashara kama ya Airtel au tuseme biashara kama ya Vodacom, wanaelewa kabisa biashara yangu mimi ni nahusika na kusaidia Watanzania kuweza kupiga simu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kuwasaidia Watanzania kuweza kupata vifurushi vya internet. Kwa naangalia, okay, watu na watarget ni Watanzania, Watanzania na watarget wa vyama vya gani vya kiuchumi, na nitatengeneza system gani kuweza kuwasaidia Watanzania waweze kucommunicate na watu mbalimbali wengi. Hiyo ni system wanaiangalia, wanaelewa biashara yao. Wakishaelewa biashara yao, wanaangalia ni vitu gani vya kufocus kuifikisha biashara yao mbele. Mfano, wewe ni dereva na una biashara ya usafirishaji, unatoa labda watu, tuseme unatoa Kariakoo unawafikisha Mbezi Luis. Sasa kama ndio biashara yako kwa watu Kariakoo kuwafikisha Mbezi Luis, unaangalia okay, je, kwenye biashara yangu kitu gani ni cha muhimu? Ni kitu gani natakiwa nifanye ili niweze kutengeneza pesa? Una analyze hicho kitu. Okay, pengine kwa biashara yangu vitu vya muhimu ninavyohitaji ni 1, 2, 3. Kwa hiyo najua okay, katika hivyo vitu vitatu ninavyovihitaji natakiwa ni focus kwenye kitu 1, 2, 3 ili kuweza kunipa nini? Kufanikisha lengo. Maana pasipo hicho kitu siwezi nikafanikisha lengo langu. Lengo lako ni kutengeneza pesa, na kwenye kutengeneza pesa unahitaji abiria. Okay, kama unahitaji abiria, utawafanya vipi abiria waende kwenye gari lako na wasiingie kwenye gari lingine? Pengine labda unaweza kuwa na muziki. Kwa redio ikiwa kwenye gari yako itasaidia abiria wengi wapate kupanda gari lako na kupendelea kuliko magari mengine. Au pengine ukiweka TV itasaidia abiria wapende gari lako kuingia kwenye gari lako kuliko gari lingine. Kwa umefocus kwenye kitu kidogo kuongeza tu TV, lakini umevuta wateja wengi. Kwa maana hiyo focus yako au mabadiliko unayoyafanya kwenye biashara yoyote, kwa sababu ni system umeitengeneza, yanaweza kaonekana madogo, lakini impact yake ikawa ni kubwa, kwa sababu umefuata system na kwenye system yako umefocus kwenye kitu cha muhimu. Sasa hivyo hivyo kwenye trade forex unahitaji uwe na trading system, ambao tumesema trading system ya kwanza ni kuelewa kwanza, yani muhimu kabla hujatengeneza system yote ya biashara uielewe biashara inahitaji nini. Tumesema biashara kama ya forex unahitaji ujue wakati gani wa kubuy na wakati gani wa kusell. Hicho ni kitu cha kwanza cha muhimu kuliko vyote. Kwa maana mimi nikiingia kwenye kutrade forex naangalia okay, when should I buy, when should I sell. Nikielewa hicho kitu inakuwa ni kipengele kimoja hapo kwenye trading system yangu. Kwa focus yangu kubwa ni kuangalia when to buy, when to sell. Kwisha habari. So focus kwenye vitu vingine. Focus ya pili natakiwa niangalie kwenye lot size. Naangalia mtaji kadhaa, natumia lot size kadhaa. Tumesema kadri siku zinavyosonga mbele utajifunza forex kwa undani kabisa, tutaanza kuonesha je, namna gani utabuy, je, ni leverage gani unatakiwa utumie au lot size gani unatakiwa utumie, na pia unatakiwa na business psychology. Kumbuka siku ya leo tunaongelea kipengele cha saikolojia ya biashara ya kutrade, na tumesema kila biashara lazima iwe na saikolojia ili uweze kufika mbali. Usipokuwa na saikolojia sahihi ya biashara husika, uweze ukavuka. Okay, kwenye saikolojia pia ya kutrade forex kuna kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakipambana nacho sana.
Watu wengi kwanza wamekuwa wakikutana na kitu kinaitwa emotional problems, yani matatizo ya kihisia mbalimbali. Unakuta labda mtu ana maumivu, unakuta labda mtu ana uoga, ana wasiwasi, ajiamini, vitu kama hivyo. Those are emotional problems. Sasa kwenye financial markets, au ni matatizo ambayo yanawakutaga watu wengi sana. Sasa siku ya leo hata tutaongelea tu matatizo. Kwanza tunataka tuyajue matatizo na sio tu kuyajua, na namna gani tunaweza tukayatatua matatizo. Hivyo ndio vitu tunapata kuviongea kwa sasa. Okay, tukiangalia mfano kama kwa nini watu wengi wanakuwa na uoga, wanakuwa na wasiwasi, kwa nini watu wengi wanakuwa na maumivu pale wanapopata hasara au faida, kwa nini watu wengi wanakuwa hawajiamini kwenye financial markets, kwa nini watu wengi hawafanyi vyema katika biashara hii? Moja ya kigezo kinachowasumbua sana ni matatizo ya emotional. Nayo matatizo ya emotional, je, yanatoka wapi? Hilo ni swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana. Usipojua shida chanzo chake, ni ngumu sana kuitatua shida. Kwa maana hiyo, elewa ile kwenye biashara yote unaofanya, hata kama sio forex, changamoto ya kwanza unatakiwa utatue tatizo, ulijue tatizo. Ukishalijua tatizo, unaweza kaangalia njia ya kulitatua, ila uwezo ukatatua tatizo bila kulijua tatizo lenyewe husika ni tatizo gani unataka kulitatua. Okay, kwa siku ya leo utapata kuangalia tatizo, na tatizo letu ambalo watu wengi wanalo katika kutrade na linasababisha wawe emotional ni pale wanapoona trade wamekuwa wakipata hasara katika mfululizo wa trade nyingi. Unakuta trade ya jana alipata hasara, juzi amepata hasara, leo kapata hasara, wiki iliyopita alipata hasara. Watu wengi wanapokuwa katika hii phase ya kupata hasara, wengi huwa wanapataga matatizo ya emotional. Kiasi kwamba anawaza sasa hivi ndo muda wa kuchukua trade. Kama juzi, jana, wiki iliyopita, mwezi uliopita nilikuwa napata hasara tu, anajikuta anaogopa kuweka trade. Kwa nini? Kutokana na past experience. Unajua watu wengi, binadamu sisi ni binadamu ambao Mungu ametuumba kwamba ni watu tuna kumbukumbu na ni watu ambao tunajifunza kutokana na experience ambayo tulizozipitia. Tukiwa na experience nzuri, tutajikuta tunataka kufanya hicho kitu more and more. Tukiwa na experience mbaya, tutajikuta kwamba hapana, hii system inabidi nifanye nini? Nibadilishe mambo. Kwa nini? Nimekuwa na system ambayo ni consistency ya experience mbaya. Kwa maana mtu anapopata experience mbaya, mara nyingi anajikuta yuko insecure, anajikuta yuko in worries, anajikuta yuko in fear, anajikuta yuko ana wasiwasi. Lakini hiyo ndo shida inasababisha kwamba watu wanakuwa na nini? Emotionally. Okay, tutaangalia pia baadaye kidogo kwamba je, unatatua vipi hili tatizo pale unapokuwa kwenye consistent loss. Tatizo lingine tumesema uwezo ukatatua tatizo bila kulijua chanzo cha tatizo. Okay, kwa nini watu wengi pia wanakuwa kwenye emotional problems kwenye kutrade forex? Kumbuka tunaongelea psychology ya biashara. Moja ya tatizo lingine ni kwamba watu wengi wanapokuwa wanapata faida mara kwa mara wanajikuta wako emotional. Na hii emotional ni kwamba jana amepata faida, leo kapata faida, juzi alipata faida. Anahisi pia leo kaingia sokoni atapata faida, kwa anajikuta na overconfidence, yani anajiamini kupitiliza, badala ya kufuata trading system yake atumie lot size sahihi, aweke distance sahihi za kumove soko, anajikuta anajiamini sana kwa sababu amekuwa kwenye consistent profit, anajikuta anafanya vitu kinyume na system yake. Kwa nini? Yuko emotionally out of balance. Kwa maana hiyo ni shida tena kubwa. Kwa tutajifunza pia muda si mrefu tutaeleza kwa nini. Okay, unatatua vipi tatizo unapokuwa kwenye consistent profit? Je, what should you focus on ili kuweza kuepuka hili tatizo? Tatizo lingine ni kwamba watu wengi pale wanakuwa kwenye emotional problems, pale wanapokuwa na wameona trade zao wameweka labda ni kubuy au ni kusell, afu ikatokea a very rapid change ya price kwa muda mchache sana. Yaani kama sasa hivi nimeweka trade pap na nikashangaa tu mara niko kwenye hasara ya dola 200 au dola 20 au dola 10 kutokana na mtaji na lot size niliyotumia kwa muda mfupi sana.
Yaani sikutegemea hii trade kama ingeshuka spidi hivi kwa hasara. Mtu akiona imeshuka spidi sana kwa hasara, wengi huwa anakuwa na matatizo ya emotional yanatokea hapo hapo. Sasa tutaangalia pia hii tatizo unaitatua vipi. Inawezekana kwa hasara au sometimes mwingine ikawa ni kwa faida, ila akawa pia emotionally unbalanced. Sasa tutaangalia, okay, how can you solve it also. Pia watu wengi ni kwamba wanakuwa kwenye emotional problems mara nyingi pale ambapo unakuta hajafuata trading system yake, ana discipline, anajikuta tu yuko so stress, so worries. Na wengi wanakuwa kwenye haya matatizo kwa sababu ya fear of losing. Unakuta kila muda ni kabla hajachukua trade anakuwa anaogopa tu kupoteza. Kwa nini? Kwa sababu trade zilizopita kwa anapoteza. So how do you deal with that? Kwamba you have been in a kila muda unapiga hasara, kila muda unachoma account, alafu sasa hivi ninaingia kutrade. What should your psychology be ili kuweza kufanikiwa usije ukafanya makosa? Maana ukiwa na long psychology ya biashara yote ni vigumu sana wewe kufanikiwa. Sasa pale ambapo unakuwa umelearn kwenye consistent loss, unachotakiwa kujua ni kwamba kuna kitu mimi naonaga nasemaga tu siku zote, nothing is permanent, everything changes. Kwa maana hiyo, yani never judge your past experience and assume it to be your present reality. Yaani kwamba kilichotokea jana au juzi au wiki iliyopita sio kwamba kitatokea na sasa hivi, sio kwamba kitatokea na leo, sio kwamba kitatokea na kesho. Everything always changes to goodness. Ukielewa hiyo kanuni ni kwamba akili yako haita focus kwenye yale magumu, kwenye ule maumivu, kwenye zile hasara. Utaanza kufocus kwenye namna gani ambavyo mema yapo mbele, kwenye namna gani ambavyo utavuka. Kwa maana hiyo focus yako unatakiwa itoe kutoka kwenye kuwaza tu maumivu ya kuchoma account na kuwaza namna gani unaweza ukafanikiwa, kwa sababu whatever you are focusing on it grows. Na pale unapofocus kuhusu mabaya, hayo mabaya yanakuwa, na yakikua yanakupelekea wewe unakuwa na wasiwasi na uoga na fear na doubt, yani unajikuta emotionally unbalanced. Sasa kuepuka tatizo hilo inabidi ufocus kwenye yaliyo mema, yaliyo mazuri, kwamba oh, hata kama trade za wiki iliyopita nilichoma na hizi zilizopita nilikuwa napata hasara, jipe moyo kwamba yes, I can make the next trade profit. Yes, I will make it. Yes, I will do it right. Yes, I will make it well. Yes, nitapata solution katika hii kitu. Yaani unachohitaji ni usi give up, na unahitaji kujimotivate mwenyewe, maana hakuna kukumotivate isipokuwa wewe binafsi. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu sana kuelewa. Na pia pale unapopata consistent profit, namna gani ya kujikinga usiwe emotionally unbalanced ni kwamba unapopata profit consistency, just be grateful, relax and follow the system. Unapoweka trading system, ifollow. Hata kama kila trade unaochukua tu umekuwa unapiga faida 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 faida. No one knows the future. Kwa maana kama hujui the future, just follow your system. Kama ulikuwa umekubali kwamba nitatumia lot size ya kiwango kadhaa, basi tumia lot size hiyo. Usizidi kwamba oh, kwa sababu kila trade nilizokuwa nachukua za nyuma nilikuwa napiga faida, sasa hivi badala ya kutumia lot size labda ya 2, nitatumia lot size ya 8 au lot size ya 10, kwa sababu trade zilizopita nilikuwa napiga faida, sitaki kutumia lot size ya 2 tena, natumia kubwa, wakati mtaji wako ni mdogo. Just be disciplined, just be focused kwenye system yako. Kwa hiyo hata kama uko unapiga faida vipi, ukifocus kwenye your system utakuwa emotionally balanced na stable. Na pia unapoona rapid change, mara nyingi shida inatokana na watu ambao hawajafuata system yao ya kutrade. Unakuta system yako inakwambia tumia lot size ya 2, yeye anatumia lot size ya 10. Tumia lot size ya 0.01, yeye anatumia lot size ya 0.07. Kwa nini? Anataka kutajirika haraka. Kwa nini? Anataka apate faida za chapchapo. Kwa hiyo shida kubwa ni nini? Ana discipline. So kutatua tatizo hilo ni vipi? Inabidi uwe na discipline. Ukifuata discipline, umetatua hilo tatizo. Tuko pamoja? Yes. Yaani kwenye biashara yoyote ile, sio tu kwenye financial markets, ukiwa na proper psychology ya biashara husika, you're going to make it. Unaweza kufanya makubwa sana, makubwa sana. Okay. Pia moja ya vitu ambavyo vinafanya watu wengi wasiwe na saikolojia sahihi katika financial markets ni Watu wengi hawaelewi financial markets vipi, hawaelewi kwanza. Okay, what naweza kukuuliza swali kwamba hivi ushajiuliza how comes you see the market mara ina buy mara ina sell? Watu wengi hawajui kwa nini, ila jibu ni moja tu kwamba kinacho move soko mara nyingi huwa ni taarifa mbalimbali za kiuchumi. Inawezekana ni labda pesa ya Marekani una trade na pesa ya Uingereza, na Marekani ikatokea labda rais wa Marekani akazungumza labda kitu moja mbili tatu, labda uchumi wa Marekani uko vizuri na uchumi wetu uko imara. Sasa kutokana na kauli hiyo, na Marekani labda ilikuwa inapitia wakati mgumu sana wa kiuchumi, ukasababisha pesa yake ishuke chini. Kutokana na taarifa hiyo ya rais wa Marekani kwamba uchumi wetu uko imara, watu wanajikuta wanapata confidence ya kubuy USD. Kwa maana USD unashangaa inaanza kubuy na kupanda juu. Kwa nini? Taarifa tu ambayo rais alizungumza. Au inawezekana taarifa ya kiuchumi ikasomwa na mkurugenzi mkuu labda wa benki kuu ya Marekani akasimama akazungumza. Hiyo news ndio inapelekea movement ya soko la pesa husika. Inawezekana ni dola, USD au chochote. Kwa hivyo ndio vinavyo move soko. Kinacho move soko sio candlestick zako ulizoona. Kinacho move soko sio timeline hiyo, sijui kwamba kinacho move soko ni bar chart au line chart. Hizo hazi move soko. Kinacho move soko ni news mbalimbali, na hiyo news inategemea na buyers na sellers watakavyo react, na mara nyingi news ina trigger watu kuwa greedy au kuwa waloo kwa ajili ya wanaona, nikipata kitu fulani nitapata pesa zaidi. Kwa maana unajikuta watu wanaingia na pesa yote. Kwa nini? Wameona news husika. Kwa hiyo wamekuwa greedy, wanajikuta wanapeleka soko libuy au lisell. Kwa maana hivyo ndio vitu ambavyo vinasababisha soko limove. Sasa kama hujajua ni kitu gani kinasababisha soko limove, ukiona soko lina move utakuwa na saikolojia isiyo sahihi, kwa sababu utawaza kwamba oh, labda nilikosea kuchora trend line yangu, oh, labda nilikosea kuweka resistance na support yangu, ndio maana soko halijafanya nini, halijaobey direction yangu. Ila right trading psychology, it all comes with knowing the right principles about financial markets. Na principle mojawapo ni kwamba kinacho move soko ni news. Okay. Moja ya kitu kingine ambacho watu wengi hawajui kuhusu trading ni kwamba kila moment unapotrade au kila wakati unapoingia kutrade, kinachosababisha soko linaenda unavyoona linavyokwenda, yani jua tu kwamba kila moment unao trade is unique. Kwa nini ni unique? Kwa nini ni ya kipekee kila wakati unapoingia kutrade? Kwa sababu kila muda unakutana na new traders. Trader aliyetrade sasa hivi ni tofauti na trader atakaye trade kesho mida kama hii pia. Ni tofauti na matrader atakao trade wiki ijayo mida kama hii. Ni tofauti na trader aliye trade jana mida kama hii. So every moment you enter to the market is unique. Sasa watu wengi kutokana na hawajui kauli na hawajui kanuni, wanajikuta wakiingia kwenye soko wanaanza kutegemea past experience of the market kudetermine the future, na wanakuwa so confidence kwamba soko kwa sababu jana lilibuy, ana uhakika na leo lazima libuy kwa sababu candlestick zangu zinaniambia hivi, kwa sababu history inaniambia hivi. Ndugu, every time you trade, just know that there are new traders who doesn't know hata pattern yako unaoitumia ya kutrade. Wana system zao na wewe hata hujui system zao. Kwa maana wao wanaweza kaona kubuy, wewe ukaona kusell. Muhimu tu ujue vitu gani vinavyo move soko. Tumesema ni news. Na watu gani wanaopelekea soko lina move kuwa kubwa sana? Mara nyingi ni mabenki makubwa, yao ndio yana mitaji mikubwa. Kuna watu wanaingia masokoni na mitaji kama ya dola bilioni 1. Sasa mtu kama akipeleka buy, soko lina buy. Wewe uweze kana mtaji wako wa dola 1000 ukasema to sell. Ukisema to sell akasema to buy, anasikilizwa yeye wa kubuy. Kwa nini? Ana mtaji mkubwa. Kuna ile kauli inasemaga money talks. Kwa maana hiyo wenye mtaji mikubwa wanajikuta wanalipeleka soko kule wanakofanya nini? Wanakotamani au wanakotaka. Tuko pamoja? Yes, hicho ndo kinavyo move soko. Kwa maana masoko mengi unayoona ya kiuchumi yanamoviwa na mabenki makubwa, yanamoviwa na ma financial markets makubwa, ma financial institutes makubwa kama ma hedge funds, ma financial institutes, ma central banks, ma investment banks.
au ndo anapeleka soko labda ye buy au sell. Kwa maana ukitaka kuwa salama, mabenki makubwa akiwa na sell nawe sell, ikiwa na buy nawe buy. Ukitaka kuwa salama, kuwa makini na news. Kwa maana news kama ikionyesha kwamba hii soko lina buy, basi nawe buy. Ikionyesha kama hii soko lina sell, basi nawe fanya nini? Sell. Kwa maana hiyo ndo vitu ukivielewa, saikolojia yako ya kutrade itakuwa ni imeimarishwa sana. Kitu kingine ni kwamba kama ilivyo biashara zote, biashara zote hamna anayejua mbele au hamna anayejua the future about biashara husika. Kwa maana hiyo kila biashara ni probability. Hivyo hivyo ilivyo forex trading. Mimi leo nitaenda kulima shamba, ila si kwa sababu nimelima labda tuseme karibu na mto, sina uhakika sana mvua inaweza ikaja ikanyesha kubwa, maji yakatuama mto akajikuta anafika mpaka shambani mwangu nikaharibu shamba zima. Hiyo ni probability, sijui kama hicho kitu kitatokea, ila naweza nikalima nikashangaa baada ya siku mbili mvua imenyesha imefika mpaka shambani. Hivyo hivyo kwenye kutrade forex. Forex nao ni probability, kwa sababu hakuna mtu anayejua future kwamba baada ya masaa 6 kitatokea nini. Investment yako inaweza ikawa ni vyema, lakini just know no one knows what will happen in the future. Kwa maana ukiona umeingia kwenye financial markets afu labda ukapiga faida au ukapiga hasara, usiumie sana kwamba umepiga hasara, just know that it's like a probability. Kwa maana hiyo mara zote jitahidi kwamba to know, to have knowledge itakayokusaidia kuwa to a greater rate of winning than losing. Kama ilivyo biashara ya kilimo kwamba nikijifunza sana kuhusu kilimo nitakuwa na greater chances of winning kwenye agriculture. Nikijifunza sana kuhusu labda biashara ya usafirishaji wa bidhaa nitakuwa kwenye greater chances za kupata kufanya usafirishaji wa bidhaa kuwa vyema. Ila sio kwamba eti hata kama najua I will be immune to changamoto zitakazokuja katika biashara labda usafirishaji wa vitu. Naweza nikapatia ajali gari zangu au naweza nikasumbuliwa na traffic. Hivyo ni vitu ambavyo ni probability, havijulikani. Sema tu kazi yangu mimi ni kuwa na maarifa ya kutosha atakayonisaidia kuweza kuepuka vitu kama hivyo. Kwa maana hiyo, ukiwa unafanya biashara yoyote ile, hasa pia financial markets, just know it's a probability. You may win or you may lose, lakini pambana uhakikishe kwamba odds zako za kuwin ni kubwa sana kuliko za kulose. Na sisi tumepatana kwenye hiyo point. Kwa maana hiyo ukielewa kitu kama hicho, psychology yako kuhusu trading itakuwa ni imara sana. Okay, kuna kitu ambacho watu wengi wanachanganya pia kwenye psychology. You have to know about your risk management. Risk management inatokea pale kabla hujachukua trade. Yani risk management is, oh, even in case nikilose hii trade, am I ready to accept the loss? Yeah. Risk management is all about nimetokea nimepata hasara, am I willing to accept the loss? Ndio. Kama you are in that position na you are willing to accept the loss, that's good. Kwa maana hiyo biashara unavyoingia kufanya, just be willingly to accept either the profit or the loss. That's all about risk management. Kwa maana hiyo you can accept the loss or you can accept the profit. Ikitokea umepata hasara, just be comfortable, just be well. To me, trading psychologists, kwanza naamini mtu hautaki kutrade na ukawa depressed, ukawa in worries, ukawa in fear, ukawa in doubt. You can be trading na ukawa in joy, ukawa in peace, ukawa calm kabisa, hata kama umepata faida au umepata hasara. State yako of being inategemea with your interpretation of data. Pale ninapopata taarifa kwenye akili zangu na kuifikiria ile taarifa, nikifikiri ile taarifa na kuifanyia analysis, nikiona kwamba hii taarifa ni ya kuhuzunisha, nitapata huzuni. Ila inawezekana taarifa ya kuhuzunisha, lakini nikiona katika hii taarifa ya kuhuzunisha kuna tumaini, siwezi nikapata huzuni kwa sababu nitaona tumaini. Kwa nini? Akili yangu nimeamua kuona tumaini. Hata kwenye biashara ya kutrade utakutana na changamoto nyingi. Kama kijana, usikate tamaa. Inategemea, ukitazama kukata tamaa utakata tamaa, ila ukiinterpret kupata tumaini na kusonga mbele na kuona somo na mafunzo katika kila changamoto, utasonga mbele. Kwa maana hiyo, badilisha mtazamo wako tu, usitazame mabaya, tazama yaliyo mema. Unajua akili zetu Au macho yetu huwa yanafanya tuweze kuexperience vitu mbalimbali. Watu wengi wamekuwa wakiishi kwa shida sana, kwa maumivu sana na kwa tabu sana, kwa sababu wamechagua kutazama upande huo. Ila wangechagua kutazama upande mwingine, wangejikuta hata katika shida bado anatabasamu, hata katika shida bado ana furaha. So that's all about trading psychology. What are you seeing? What are you concentrating on? What are you focusing on? Yes, umepata hasara kwenye trade. Je, are you focusing on looking the loss or are you focusing on looking what went wrong so as you can learn? Are you focusing on getting the pain or are you focusing on the lesson ulilolifunza, somo ulilolipata katika hiyo shida? Hicho ndio kitu cha muhimu sana. Kwa maana hiyo, akili yako, macho yako yatazame kilicho bora, yatazame mafunzo na yasitazame maumivu, yatazame ni wapi ulikosea na yasitazame ni umekosea. Yaani tazama kilicho bora kitakachokusaidia ku move forward na kujengeka. Usitazame kitu cha kukuumiza na cha kukuzuia wewe kupiga hatua. Yaani usiruhusu negativity ya dakika mbili tatu inayokuja kichwani kwako ikafanya kwamba wewe upoteze direction yako. Na hisi mmenipata. That's all about trading psychology. So you can trade while you are in peace, joy and happiness. And forex is a place for you to make capital. Kwa maana hiyo mtaji unaweza ukautengeneza wa aina yoyote ile. Yaani forex ni platform ambayo inakusaidia kutengeneza pesa. Kumbuka wiki iliyopita tulisema njia zipo tatu za kutengeneza pesa. Ya kwanza ni financial markets, ya pili ni uajiriwe na bosi au jiajiri wewe mwenyewe, ya tatu ni ukakope benki. Na hizo njia mbili ni za maumivu, ila njia ya financial markets ni njia ambayo iliyo bora na you can make huge amounts of money pasipo limitation. So kazi kwako, hiyo ndio saikolojia ya kutrade. Ukielewa saikolojia ya kutrade utakuwa umetatua matatizo mengi sana kwenye kutrade forex. Yes, na utafika mbali. So karibu family and everyone to financial markets. It's a good place. Na wewe Mtanzania, tumia fursa hii ndio upate kujifunza na upate kufanya vingi. Kuna vingi sana.